Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapa kuna uwezekano kuna tatizo, na tatizo inawezekana ni upande wa serikali kutokuwashirikisha wananchi na kuelewa nini kinafanyika, au ni upande wetu sisi wa serikali kufanya na tofauti ambavyo nyinyi mlikuwa mnajua. Leo wakati nakuja nimemuuliza Lunje, mbona huku tunako kwenda siko tulikopita siku ile? Sio kwambia hivyo? Huyu hapa nimemuuliza, mbona tunakokuja siko tulikopita? Nafikiri hata nyinyi akina Hamisi mnakumbuka. Tulikokuja huku siko tulikopita siku ile. Tuna njia tuliyopita tena ikawa ikaonekana ni shortcut. Tuko pamoja dadangu? Na ulikuwepo. Huku tumefikaje?
Mkuu wa Mkoa, mradi huu tulipita ile barabara tukaja tukapita tena.
Sikiliza. Huku tumefikaje? Kwa sababu huku tulikofika huku mimi sipajui. Kwa mujibu ulioniambia wewe Lunje, ndio mkuu wa idara ya TARURA Kinondoni. Ulikonipitisha siku na kagua, bosi wako huyu mpya alikuwepo. Sio huku mlikoneta leo. Ndio maana wakati tunakuja nafikiri kama umesikia namuuliza, mbona tunakokwenda siko? Na hapo kulikuwa changamoto mbili kubwa. Tulikuwa na mahitaji ya barabara, lakini tulikuwa na mahitaji ya mfumo wa kuondoa maji ili mvua inaponyesha nyumba zenu zisijae maji. Na nakumbuka Mzee Rashidi alikuwa anapigania tuwe na mfumo wa kubeba maji ya kutoka mpaka kule Kinondoni juu kule ili tumike. Tukamwambia hapana, bajeti ni ndogo na bajeti yenu imeongezeka baada ya kuingia gharama ya kulipa nini fidia. Hata Mheshimiwa Rais wakati anatoa ahadi ya kujenga barabara hakuwa na picha ya kwamba kuna gharama za kulipa fidia. Ni milioni ngapi mlipa? Bilioni 1.19, almost karibia bilioni 1 milioni mia ngapi? 200. Hizo hazikuwepo kwenye bajeti na ndizo zimetuchelewesha kufikia maamuzi ya kuingia kwenye ujenzi wa barabara. Sasa mimi nikiwasikiliza hapa siwezi kuwa najibu sasa hivi, nitakuwa mwongo. Lunje mmemlalamikia, Lydia mmemlalamikia, serikali yenu ya mtaa mmelalamikia, kila ofisi mkuu wangu wa wilaya mmemlalamikia. Naomba jambo moja, nipeni muda nitume timu itakayokuja kuchunguza kwa kina, wakati mambo mengine yanaendelea barabara, kwa sababu barabara tunahitaji, lakini tuchunguze kwa kina, tujue upindishwaji wa barabara una faida kwa nani na kwa nini aliyekwisha kulipwa anabaki anaenda kutolewa mtu mwingine.
Hilo ndo swala kubwa mheshimiwa, yaani hilo ndo big issue. Kwa nini mtu amelipwa anabaki, mtu hajalipwa anatoka?
Hii ndio Kinondoni. Haya sasa, si ndio nimeyasema mimi hayo?
Mimi mwenyewe mmoja hapo nyumba yangu hii hapa wamevunja. Mimi mtu wa kwanza kubali serikali waje wavunje hiyo hapo nyumba.
Sawa. Sasa sikiliza, huu mradi wa barabara ni una umuhimu mkubwa sana kwenu, na mimi nishawaambia, hata meneja wa TARURA nimeshamwambia, sehemu ambako watu wanabaki kusigana, wanabishana wao kwa wao, chukua hiyo pesa peleka sehemu ambako wanasubiri barabara usiku na mchana. Ndio nishawahi kuelekeza, sababu mji wetu huu mahitaji ya barabara ni mengi. Hivi tunavyoongea wilaya Ilala kuna barabara moja imeondoka na maji. Ukiwaambia hela hizi hapa jengeni, watashukuru Mungu na rais wao usiku na mchana. Kwa niwaombe pia nyinyi wenyewe, tutakapoingia kwenye upande wa uchunguzi, mtupe taarifa sahihi, sio majungu. Vinginevyo mnajichelewesha nyinyi. Mimi maeneo yanayohitaji barabara yako mengi mno. Nikiangalia wilaya ya Ubungo kule wana kilio cha barabara huko kwenye mitaa. Tukiangalia Kigamboni, tukiangalia Ilala, tukiangalia huku Kinondoni, kila pahala, kila mtu angetamani kila mtaa uwe na lami. Nyinyi wa Kinondoni shamba mmepata bahati kupitia msikiti wetu wa makao makuu ya BAKWATA, Rais wetu Magufuli kuja, mjumbe wetu Mzee Rashidi kuamua kusema mmepata barabara. Ni vyema pia nanyi mkashiriki kuhakikisha barabara inakamilika kwa wakati. Tumeelewa jamani? Watu wangu watakuja na nafikiri kuanzia Jumatatu Na wengine hapa tutachukua namba zenu za simu, mtupatie hivyo vielelezo. Tunachotafuta tu pale kwamba nani anatakiwa kulipwa na nani hakustahili, lakini amefanya nini? Amelipwa, ili kuangalia. Na hapa Lunje amesema kuna barabara mbili, kuna barabara zilizoko kwenye mradi tangu mwaka 1980 na ngapi na 4, na kuna barabara ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini amwambia Lunje hapana, barabara zote zilizokuwepo kwenye mradi 1984 ndio zinatakiwa kujengwa. Mheshimiwa Rais hakusema barabara hii ndio ijengwe, hii iachwe.
Sawa sawa. Wewe sema baba, hivyo ndo tunavyotaka hivyo.
Alionyesha kuanzia pale. Bwana Mzee Rashidi ulikosimama ni wapi?
Sawa sawa.
BAKWATA pale. Aliomba pale. Sasa inaenda kushoto, inaenda kulia, sio rais aliyesema.
Sawa
Maana yake mlichotakiwa nyinyi ni kuangalia katika barabara zenu nne, barabara ipi inaanzia pale ambapo Mheshimiwa Rais ameelekeza, ili muiendeleze, kutokurudisha idadi ya watu wengine kuwaingiza wapi ambao hawahusiki kwenye fidia, tuwapoteze hela ya serikali.
sawa sawa, tunakukubali.
Sasa rais huku alikuja akasema kateni kona, wewe aliwaleta huku Mzee Magufuli mkate kona.
Mwambie huyo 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 huyo, mwambie huyo.
Sasa msije mkawa mmeingia kwenye makundi ya watu, mtu ana nyumba yake amewapeni kipasenti, kona ipinde, alafu mambo mengine yaribike.
Baba kama ulikuweko.
Tusifanye hivyo. Nyinyi mlitakiwa kama master plan ya mpango miji. Unasikia bwana mkubwa? Mpango mji unasema barabara hizi hapa. Then mnaangalia barabara ipi, kuna mambo matatu. Mnaangalia barabara ipi inabeba wananchi wengi, barabara ipi inaenda kuunganisha na barabara nyingine, alafu la mwisho mnaangalia barabara ipi tunaweza kuigharamia kwa gharama tulionayo ya sasa. Unaangalia uwezo wako wa kibajeti ni upi wa kuweza kubeba barabara iliyopo. Sasa nyinyi mnaanzisha barabara nyingine mpya, mnasema hizo nne ziko kwenye mpango tangu 1984, hizo sio hizi, hii ni nyingine. Nyinyi wenyewe mnaingia kwenye mgogoro usio na tija. Mlitakiwa muangalie katika barabara zilizokuwepo zimepangwa tangu zamani kwenye mpango mji, mnachukua mojawapo kulingana na connectivity ipi inaenda kuunganisha barabara nyingine, uwezo wa kibajeti, pesa mlionayo ni kiasi gani, faida itabeba wananchi wangapi katika kipindi hiki. Mmemaliza. Sasa mnaanza kuona, tafuta nyumba ya huku, pita huku, zunguka huku, hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hizi zingine ni za zamani. We come on. Magufuli hajaleta ramani mpya. Tunaelewana?
Sana.
Magufuli hajaleta ramani mpya. Katoa maelekezo barabara ijengwe.
Yes, sawa sawa baba.
Mwambie na viongozi hao wengine.
La mwisho, na nyinyi wananchi mna matatizo.
Unatugeuka.
Wananchi mna matatizo. Nyinyi mnaona barabara ndio hii tangu mwaka 1984 mnaruhusu mtu anakuja kujenga kibanda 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 kibanda, mwishowe nyumba 50 na kitu zimeingia kwenye eneo la mradi. Alafu serikali kupitia kodi zenu, kumbukeni hizi ni kodi zenu. Rais huko hatengenezi pesa kutoka mbinguni, ni makusanyo ya kodi zenu, kuanzia unavyonunua kiberiti, mafuta ya taa, umeme, chochote unachonunua, unga, sukari, kuna hela inakatwa. Hii ndio ambayo tunawalipa watu hawastahili. Muwe na uchungu nayo. Mnapolinda miundombinu, mnapolinda barabara, mnapolinda maeneo ya umma, mnalinda kwa faida yenu, pesa yenu iende kwenye maendeleo yenye tija. Sasa nyinyi mmekaa mpaka nyumba 50 na kitu, mmebaki na historia tu. Hii nyumba haikuwepo, ilijengwa mkiwa wapi? Tulimwambia mwenyekiti wa mtaa, mkimwambia Kigoma si mnafanya mkutano wa kumwazimia kumng'oa? Lakini miongoni mwenu hao hao ndio mnavamia hayo maeneo. Ndio maana mmechukua maeneo ya umma, mmechukua viwanja vya mpira, sasa hivi hatuna maeneo ya wazi. Tabia hiyo hiyo. Sasa hivi Kinondoni shamba, niambieni maeneo yenu ya kuchezea mpira yako wapi?
Hamna. Hamna.
Haya, mnalaumu mimi niliyetoka mkoani huko kuja hapa. Si nyewe wenyewe ndio mmeuza? Maeneo yenu ya shule yako wapi? Si yameisha?
Hamna.
Mnatulaumu sisi. Mimi nimekuja hapa mgeni jamani. Na wewe umekuwepo, maeneo umeyaona, linaondoka moja baada ya jingine. Wazee wetu walijitahidi wakatengeneza maeneo ya wazi, maeneo ya michezo, maeneo mengine yalikuwa ni ya mabonde kwa ajili ya maji kutwama, maji kupita. Kote tumevamia, tumejenga. Hakuna sehemu ya michezo sasa hivi, hakuna sehemu ya wazi, hakuna maeneo ya shule, Hakuna maeneo ya kutengeneza hata hospitali, yote yameondoka. Alafu mpo tu. Sasa niwaombeni pia, barabara hii inajengwa, moja mshiriki ikamilike. Nachotaka mimi, Mheshimiwa Rais anapokuja kuzindua msikiti wa BAKWATA, msikiti wa makao makuu ya BAKWATA ambao sio muda mrefu, ninaomba aje azindue na hii barabara yake. Kwa nyinyi muhakikishe mnakuwa sehemu ya hii spidi ya ukamilifu wa nini? Wa barabara. Tena ikiwezekana tutamuomba baada ya kuzindua pale apite hii shortcut atokezee wapi? Biafra kule. Na nyie Lunje tengenezeni Biafra pale, haiwezekani kila mwaka pako hivyo. Hivi mlisoma wapi nyie? Kila mwaka maji ni yale yale. Mkitoka hapa piteni pale Biafra. Kila mwaka maji yamejaa Biafra nani hapa? Best Bite. Kila mwaka maji yanajaa pale. Kuna nini? Alafu mnaitwa mainjinia. Na mlianza pale. Nini kimetokea? Sasa hakikisheni mnatengeneza barabara. Jamani asanteni, najua hamjafunga lakini ni uchoyo wenu wa chakula. Nawashukuruni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.